Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya Agosti 25, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, timu ya wanawake ya Simba, Simba Queens, imefanikiwa kutinga fainali ya michuano ya kuwania kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake ukanda wa CECAFA baada ya kuwachapa AS Kigali ya Rwanda magoli 5-1 katika mchezo wa nusu fainali ya pili uliochezwa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Simba Queens sasa itacheza mchezo wa fainali na timu ya She Corporate ya nchini Uganda ambayo imetinga fainali baada ya kuilaza timu ya Commercial Bank FC ya Ethiopia katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya michuano hiyo ya kuwania kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika wa soka la wanawake ukanda wa CECAFA. Kwingineko, timu ya Singida Big Stars imeamua kuyatumia mapumziko mafupi ya ligi kuweka kambi jijini Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya mzunguko wa tatu ya ligi kuu Tanzania bara. Klabu hiyo imewasili jana jijini Mwanza na kupumzika wilayani Misungwi kabla ya kuanza maandalizi yao, ambapo wanatarajia kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya Pamba ya jijini humo. Katika michezo ijayo ya ligi kuu Tanzania bara, Singida Big Stars itakipiga dhidi ya Geita Gold Septemba 14, kisha kuivaa Kagera Sugar Septemba 28, na mechi zote hizi zitachezwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini kabla ya hapo itawaalika Dodoma Jiji katika uwanja wa Liti mkoani Singida Septemba 11. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza gwiji wa soka wa zamani Mustafa Haji ni raia wa nchi gani? Najibu ni Mustafa Haji ni raia wa Morocco. Na kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na John Amos Machibya, Joseph Zefania na Hemedi Sudi. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza wachezaji gani walishinda kiatu cha dhahabu ligi kuu ya England msimu wa 2018-19. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Geita Gold imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Burundi Saidoo Ntibazonkiza kwa mkataba wa miaka miwili, ikiwa ni miezi mitatu tu imepita tangu nyota huyo alipoachana na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara klabu ya Yanga Mei 30 mwaka huu. Taarifa ya kutoka ndani ya klabu hiyo inasema Ntibazonkiza amekamilisha taratibu zote za usajili na muda wowote kuanzia sasa atatua nchini kujiunga na klabu hiyo, na hayo ni mapendekezo ya benchi la ufundi na wanaamini kutokana na uzoefu wake atawasaidia kwenye michuano ya kimataifa. Na draw ya kupanga michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League itafanyika leo Alhamisi Agosti 25 mjini Istanbul nchini Uturuki. Draw itakayofanyika majira ya saa 12 kasoro jioni. Hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu huu itachezwa kwa wiki 9, kisha itasimama kupisha michuano ya kombe la dunia inayotarajiwa kuanza baadaye mwezi Novemba mwaka huu. Utaratibu wa kupanga michuano hiyo utakuwa na utaratibu ule ule uliozoeleka, ambapo timu moja kutoka katika kila chungu itagawanywa katika kila kundi, lakini timu kutoka nchi moja haziwezi kuwekwa sehemu moja. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya safari ya klabu ya Simba kwenda nchini Sudan na faida ya michezo hiyo katika maandalizi ya michuano ya kimataifa.
Bana, wekundu wa Msimbazi Simba wanataraji kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Sudan kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kimataifa ya kirafiki ambapo walipata mwaliko kule nchini Sudan. Wataanza game tarehe 28 Agosti, itakuwa Jumapili, kucheza dhidi ya mabingwa wa Ghana wa msimu uliopita Asante Kotoko. Lakini tarehe 31 watacheza dhidi ya wenyeji Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan. Alafu watarejea Tanzania tarehe 3 mwezi wa 9 wanacheza mchezo na AS Arta Solar. Hawa ni mabingwa wa Djibouti kwa msimu uliopita. Hawa wote watatu wapo kwenye michezo ambayo itataraji kuchezwa Septemba 9 hadi 11 kwa ajili ya kuwania hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa muda ambao umebaki almost siku 13 kufika hizo tarehe, Simba anaenda kupata michezo mitatu ya kirafiki ya kimataifa ambayo na imani kiufundi itawaweka fit, lakini pia mwalimu atazidi kuendelea kujua kikosi as long as ni mpya kwenye timu, na itawasaidia kwenye michezo ya klabu bingwa Afrika kuwania kufuzu.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.